Lakini kama wataendelea kuwa wakaidi, mauchawi yale waliowaloga wengine yatarudi na kuwatesa. Na mimi sitaki wateseke, ninataka na wapone. Waambieni wachawi waje wajisalimishe kwa Yesu, nitawaombea wataponywa. Jamani, wataponywa. Lakini kama kuna aliyelogwa hapa, umepona leo, na mke wako amepona, na watoto wako wamepona. Tazama, Mungu wa wote wenye mwili, je, je, kuna Sasa kila jicho limefumbwa, kila jicho limefumbwa. Tumwombee kimoyomoyo Rais Samia, tumwombee kimoyomoyo Rais Samia. Jamani, tumwombee kimoyomoyo Rais Samia popote alipo duniani, popote alipo, Bwana akamwekee mazingira ya amani na kupona, mazingira ya ulinzi, mazingira ya baraka, yeye na serikali yake yote. Bwana akaibariki serikali ya Samia. Bwana akaibariki serikali ya Samia, akabariki na uchaguzi wa mwaka wa 25, akabariki na uchaguzi wa mwaka wa 25. Bwana akamfanye akakubalike mpaka na watoto wadogo, akakubalike katika kila kaya dunia nzima ya Tanzania. Lakini vigonjwa vyote Tanzania tumevikataa vyote, hakuna vikorona tena, wala korona isitamkwe tena kila kona ya Tanzania. Lakini kwa sababu ya Rais Samia na kwa sababu ya mkutano wa mama, Urusi ikapone, Ukraine ikapone, hakuna vita tena, hakuna vita tena. Jamani, pigeni kelele, hakuna vita tena, hakuna vita tena. Ukraine ikapone, Urusi ikapone, na dunia yote ikapone. Tumekataa vita, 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 tumevikataa katika jina la Yesu. Hakuna tena vita Ukraine, hakuna vita Urusi, tumevikataa na kuviyeyusha, pawe na amani dunia nzima. Sasa na aliye mgonjwa amepona. Tumwombee Pastor Kanana kwamba akiomba tu magonjwa yote yayeyuke, kila aina ya ugonjwa, na watoto wote wabarikiwe, na wanawake na wanaume wote wabarikiwe, na kila baraka tuliyoitangaza ikatembelee kila familia. Na kwa hao viongozi wote mlioko hapa, pastor akiomba mtayashika yale maboksi ya maombi, mtashika kila aliyeandika barua yake leo, kila jina lililoandikwa leo, hata walioko mbali wakapokea miujiza yao, hata walioko mbali wakapokea miujiza yao.
Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Mungu ambaye jina lako likitajwa mapepo majini yanateketea. Wewe ndiwe Mungu tunayekuita katika masaa haya. Watoto wako wa kiume na wa kike wamekuja katika viwanja hivi, kila mmoja akiwa na matumaini yake, kila mmoja akiwa na imani yake, kila mmoja akiamini ya kwamba Wafalme na Bwana wa mabwana. Baba, tumesikia neno lako katika jioni hii ya leo. Tumesikia neno lako katika jioni hii ya leo. Popote pale ambapo neno lako limetajwa, popote pale ambapo umeinuliwa juu, popote pale ambapo umeweka makao yako, mambo yote yanainuka, biashara zinainuka, afya inainuka, kila aliye na tumaini anabarikiwa. Sasa Yesu, wewe ukiwa hapa duniani ulikuwa unahurumia wagonjwa, ulikuwa unahurumia wenye udhaifu, ulikuwa unawaponya wagonjwa, wagonjwa wa kila aina. Wapo watu wako wamekuja hapa, wengine wana magonjwa ya vichwa, wana mauvimbe, wengine wana mauvimbe, wana mauvimbe kichwani, wametangaziwa maugonjwa. Maugonjwa hayo tunayakataa kwa jina la Yesu. Wengine wana vifua, wengine wana migongo, wengine wana figo, wengine wana moyo. Kila aina ya ugonjwa Yesu tunauteketeza kwa jina la Yesu. Kila mmoja anayeamini akapokea uponyaji wako Yesu. Katika jioni ya leo Yesu, tengeneza historia mpya, tengeneza historia mpya kwa yule mama pale, kwa yule kijana pale, kwa yule mtoto pale. Baba, mfufue tena biashara zilizokufa tunazifufua kwa jina la Yesu. Lakini kuna watu hapa wamekata tamaa, wengine hawana wenzi wa maisha, wamehangaika, wamehangaika. Wakati umefika kupokea tena, awe wa kiume au wa kike akapokee tena, furaha ikarejee tena, matumaini yakarejee tena. Lakini kuna watu hapa, wengine ni wanafunzi, wengine wako vyuo vikuu, wengine wako sekondari, wengine wako msingi. Baba, inua watu hapa miamba ambao ulimwengu utashangaa. Wengine wako hapa wamekuja wamelogwa. Baba, wale waliologwa, wale waliologwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, teketea uchawi, teketea uchawi, majini yote kwa jina la Yesu hayapo tena, hayapo tena. Magonjwa yameisha, mifadhaiko imeisha, huzuni zimeisha. Baba, ondoa watu wako na matumaini tena. Wengine wameteseka miaka nenda rudi. Saa imefika ya kuwaponya watu wako, saa imefika. Lakini kama kuna mawe yoyote yanayozuia mibaraka, mawe tunayaondoa kwa jina la Yesu. Mawe yote, mawe yote, dhambi zote ambazo zinazuia baraka za watu wako tunaondoa, tunaondoa, tunaondoa. Karibu baraka, karibu baraka, karibu ufufuo, karibu ufufuo kwa jina la Yesu. Tanzania tunaiweka mikononi mwako. Tanzania ikabarikiwe, Tanzania ikainuliwe tena, Tanzania imewekwa huru.